Thubutu kuomba chochote, nitapambana kuhakikisha kwamba wadau leo tutasaidiana ili hizi nyumba. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya Jeshi la Polisi nashukuru sana kwa upendo wako unaonyesha kwa vyombo vya ulinzi ikiwemo Jeshi la Polisi, kwani kwa muda mfupi umeweza kutusaidia fedha kwa ajili ya mahitaji katika maeneo mbalimbali. Kwa ruhusa yako naomba nitaje maeneo machache, maana nikisema nataja mengi sitaweza kuyamaliza. Mheshimiwa Rais, juzi tumenipa shilingi bilioni 3.5, 3.5 billion kwa ajili ya ununuzi wa helikopta mpya. Niwaambie wananchi, toka helikopta tuliyokuwa nayo imenunuliwa mwaka 1975. Helikopta tulikuwa tunazitumia ni za muda mrefu sana. Tulikuwa tunasuasua nazo, lakini Mheshimiwa Rais juzi tunafikiri kama wiki moja iliyopita nimepata cash 3.5 billion kwa ajili ya kununua helikopta. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana sana sana. Lakini Mheshimiwa Rais, unakumbuka chuo chetu cha Kilwa Road cha maofisa kilikuwa hakijakarabatiwa kwa muda mrefu toka tupate uhuru, lakini wakati wa sherehe ya kupasisha passing out ya mainspector ulitupa milioni 700, na nikuhakikishia mpaka sasa hivi tumeweza kujenga ghorofa mbili ambazo naamini nazo tumekubaliana mpaka mwisho wa mwezi huu tutakuwa tumekamilisha huo ujenzi. Mheshimiwa Rais, fedha kiasi cha bilioni 123.3 bilioni kwa ajili ya kulipa malimbikizo ya stahiki mbalimbali za madeni ya askari na wazabuni. Fedha hizi zimetusaidia sana kwa sababu muda mrefu wananchi, askari wetu walikuwa hawajalipwa stahiki zao, na kama mimi mkuu wa jeshi la polisi nilikuwa napata tabu, lakini baada ya kupata hii fedha kwa kweli morali imekuwa mkubwa sana. Mheshimiwa Rais, mimi nikushukuru sana kwa kuniwezesha, kwa kutuwezesha, kwangu uongozi unakuwa rahisi sasa. Mheshimiwa Rais, si muda mrefu utoa bilioni 5 kwa ajili ya kununua vifaa vya operations. Sio muda mrefu, takriban mwezi mmoja ulilipa bilioni 5 zingine kwa ajili ya kutuwezesha kupata vifaa vya operation. Kwa hiyo nikushukuru sana. Ziko nyingi, pamoja na bilioni 10 tulikuwa tuna nguo zetu za jeshi muda mrefu hazijalipiwa. Wananchi, ninaposema hazijalipiwa, zilikuwa zimefika mahala magara yetu yalikuwa mambo hayajaenda vizuri. Lakini Mheshimiwa Rais ametoa 10 billion, bilioni 10, na sasa zimelipiwa, na askari wetu atakayetembea bila uniform atakuwa ni wa kushughulikiwa, kwa sababu vitambaa vipo, nguo zipo, viatu vipo, kila kitu kipo. Mheshimiwa Rais Amiri Jeshi Mkuu, mimi nikushukuru sana kwa support unayotupa. Mheshimiwa Rais, kazi iliyopo mbele yangu sasa ni kuhakikisha ulinzi na usalama kwa ushirikiano wa vyombo vingine vya ulinzi na usalama kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa mwishoni mwa mwaka 2019 na baadaye uchaguzi mkuu mwishoni mwa mwaka 2020. Naamini kwa umoja wetu, weledi na vyombo vya ulinzi na usalama na uzoefu wa chaguzi zilizopita, na kwa kushirikiana na wananchi, hasa raia wema, narudia, hasa raia wema, ninaamini tutafanikiwa na uchaguzi utapita mzuri, kwa sababu ninaamini na vyombo vingine vya ulinzi vinaamini huwezi kuchagua kiongozi mzuri wakati wa fujo. Utachagua kiongozi mzuri wakati wa amani. Na Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, tukuhakikishie kwamba amani itatamalaki na uchaguzi utapita salama. Mwisho, Mheshimiwa Rais, nirudie tena kukushukuru wewe binafsi Mheshimiwa Rais kwa kuhudhuria tukio hili muhimu na kuahidi kutimiza wajibu na majukumu ili kuhakikisha Tanzania wanaendelea kuishi kwa amani na usalama. Hatutamvumilia, narudia maneno haya, hatutamvumilia mtu yeyote au kikundi chochote kitakachotaka kuvuruga amani ya nchi yetu. Sisi vyombo vya dola tuko salama. Tutahakikisha kwamba tunachukua sheria, tutahakikisha kwamba tunafuata sheria ili Watanzania hawa waendelee kuishi kwa amani na utulivu. Mheshimiwa Rais, niombe kitu kidogo tu, ingawa sio kawaida yangu katika hili. Hii kambi, ukubwa wa kambi ni heka karibu 19. Ninaamini ni kambi yetu itakuwa kubwa sana. Ninaamini mambo yote ya kijeshi ndani ya polisi yatakuwa yanafanyika hapa. Kama utaona inafaa, Mheshimiwa Rais, kama haitakusumbua sana, basi kambi hii kama utakubali, hili jina lako likionekana kwamba ni John Pombe Joseph Magufuli Police Barracks, tutafarijika sana kama utakubali, na tutafarijika sana kwa maana kwamba ni historia. Nyumba 400 nchi nzima sio jambo dogo. Baada ya kusema hayo, sasa namwomba Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi aweze kusema machache, Na kisha karibisha ili uweze kuzungumza na viongozi mbalimbali, maafisa wakaguzi, askari, wananchi kwa jumla, na kisha uzindue nyumba 20 kwa niaba ya zile zingine 94 zilizokamilika ujenzi mikoa mingine nchi nzima. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, asanteni kwa kunisikiliza. Umoja wetu, nguvu yetu. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kunisikiliza.
Na mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro akizungumza machache kabla ya kumkaribisha sasa Mheshimiwa Kangi Lugola, waziri wa mambo ya ndani ya nchi, naye azungumze machache.
Geita oye! Magufuli oye! Amani na usalama oye! Mheshimiwa